Wewe hii ni hii KIJIWENI. Wewe jamaa hapo mbele ni fan wa Arsenal. Na ndio maana unaona hata jezi hana. Juu huyu player amesema ati mpaka bebe ligi na vae jezi.
Subscribe. Subscribe.
Juu hawezi vaa jezi ya Arsenal.
Tukibeba ligi, tukibeba ligi, tukibeba ligi utaona jazi hapa.
Hawezi vaa juu ya aibu. Unacheki? So kitu kwa hapa ni hii. Mimi sasa mkibeba ligi hiyo ni 1. 2 sasa mkienda mahali UEFA na sasa 3 mnatoka cupless.
Unajua unajua maplayer wa Man U wanacheza.
Nyinyi
Si maplayer wa Man U wanacheza, ni maplayer wa Arsenal ndio wanacheza.
hata wacha hivyo.
Ni maplayer wa Arsenal ndio wanacheza.
In fact hatuwezi tamani kuchezea players. Hatuwezi in fact sisi tamani player wa Man U achezea Arsenal. Juu at least Van Persie alikuja huku akabeba kitu.
Ni maplayer wa Arsenal ndio wanacheza.
Nyinyi huko mtu akienda ni shida. Chido Obi ameingia tu Man U juzi ako na Summer Series. Arsenal hajaibeba. Unaona?
Summer Series ni kikombe ya kututajia.
Ni kitu iko, ni kitu iko, ni hiyo hiyo ni kitu iko recognized. So wewe ulitolewa juu wewe una kitu ya kufanya hapo.
Recognize gani?
Wewe yani huwezi participate kwa vitu kama hizo. Unaona? Juu wewe huwezi make sense hapo. Unaona? Sasa wewe Chido Obi sasa yako na Summer Series hapo na aliingia juu.
Unajua mnaongea ni kama ni maplayer wa Man U watacheza na ni maplayer wa Arsenal wanacheza.
Ameshinda. Hatuwezi kucheza Arsenal.
Martinelli, Saka, Victor Gyökeres.
Ona vile nataja.
Ai, hiyo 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 front three genje.
Unataja watu. Iko na bao ngapi?
Hiyo front three ni genje sana.
Iko na bao ngapi combined hiyo front three?
Hiyo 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 front three ni genje.
Iko na bao ngapi?
Hiyo front three.
Wanafikia hata Haaland?
Na combine.
Au majamaa combined? Eh.
Ai we, Haaland sasa anaweza fikia kwa hiyo combine three, wewe acha bana. Unajua Arsenal, unajua kitu uelewi ni kila mtu Arsenal anafunga, si kama Man City.
Nani anapo? Hakuna kitu kama hiyo bana. Hakuna kitu kama hiyo.
Saka anafunga, Martinelli anafunga,
Kila player ako na kila player ako na specific position in football. Sasa wacha sasa nikueleze hivi. Unaona defender, tukipenda the best defense hatuwezi pea Gyökeres. Hatuwezi tuambie kila mtu ana defend Arsenal, tutapea Gabriel Magalhaes, Saliba, Timber ama Calafiori.
hata Gabriel Magalhaes anatinga.
Hatuwezi consider. Sasa sikia, sasa ndo nakueleza mpira sasa.
Kila mtu anatinga.
Tukianza kupeana the best goalkeeping award tunapea David Raya ama Kepa Arrizabalaga. Tukianza hapa kwa best midfielder tutataja Rice, Zubimendi ama Odegaard. Tukienda kwa the best forward tutataja Gyökeres ama Saka ama Martinelli. Na tukihitaji mabao hatuta sign defender, tuta sign striker. Sasa usiniambie kila mtu anafunga.
Arsenal kila mtu anatinga.
City Arsenal walifunga. In fact nakumbuka mkisema ati we've been lacking a clinical striker.
Unajua
Hamkusema we've been lacking a clinical defense. Hakuna tukaa hiyo. Sasa tuongelee from that perspective. Timu ikihitaji mfungaji tunategemea striker. Sasa tunakuuliza hivi. Striking force ya Arsenal ikiwa peke yake kuna mabao ngapi? Wacha kuniambia team. Team iko hapo kuleta overall performance.
unajua Arsenal kila mtu anaweza funga.
Sasa tuseme hivi.
Eze anaweza funga.
Hiyo mambo toa, hiyo mambo toa.
Saka, Havertz anaweza funga.
Ona hiyo mambo toa, hiyo mambo toa. Sawa sawa.
Odegaard anatinga bado.
Sawa, tufanye hivi.
Martinelli anatinga.
Sawa, tufanye hivi, tufanye hivi. Ushaiona waki compare defender na striker ati sasa wakiweka
Sasa ndio unajua Arsenal inatinga. Sisi kuna goal difference ya ngapi ya 39? Goal difference ya ngapi?
Na ona unafaa uelewe hivi, kuna kitu inaitwanga goals scored and goals conceded.
Ya 39.
Sasa unajua Man City compared to us wako na more goals scored but wame concede more. Leading to wako na goal difference kidogo lakini wamefunga mabao kuliko nani?
Sasa hizo ni shida zao kuwa wakifunga.
Arsenal. Hatujasema ni shida za Arsenal, tumesema ni shida ya City. Ndio maana bado tunasema ni City.
Shida ya City.
Sasa sasa nyinyi mko na goal difference ya sasa wewe unafaa kushughulika kuambia hivi.
Sasa sisi tuko na about 39 goal difference. Hizo mambo ya goal scored hizo achana. Tuko na about, ndio unajua tunatinga goal difference ya 39.
Mnafunga nini?
Wewe wacha.
Badala ya makona, kona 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 tu hapo kona 15.
Kona, si ufunge kona wewe hata pia wewe.
Si mufunga.
Nyinyi mnafunga na funga na Casemiro.
Si Man U ufunga. Kuna Manchester ufunga kona.
Sisi tu sawa.
Jamaa tuambia nini hapa?
Hamwezi tushinda kwa kona.
Hataki kuwashindia kona. Sisi tunataka vikombe. Sisi hatuwezi kushindia kona bana.
Vikombe vikombe gani?
Mshiniaje kona? Kwani umekuja ligi kushindania kona?
Mnabeba vikombe gani? Niambie mlibeba vikombe gani mwisho?
FA.
FA ya mwaka gani huko?
Si juzi.
Klopp akiwa.
Klopp mgani? Klopp hakuwa?
Hiyo
Mbona jamaa anasema nini? Fanya Man City.
hiyo Mainoo.
Jamani?
Mainoo ndo
Si ilikuwa msimu wa mwisho wa Klopp.
Si ndio Klopp alikuwa?
Haya, sawa, sawa.
Si Klopp alikuwa?
Sawa, wewe yako ya mwisho ni lini?
Nini?
Wewe yako ya mwisho ni lini? Heri yetu Klopp alikuwa, wewe yako ni?
Si tulibeba FA na Arteta.
Ya nani?
Na Arteta.
Nani? Sawa, nani alikuwa na coach nani?
Na
Man U hiyo time.
Nani alikuwa na coach Man U?
Man U hata huwezi kumbuka. Yaani ni kikombe mzee. Unacheki? Wewe unataka kumbuka Man U coach Man U. Huwezi sema, wacha sasa sawa sawa, sasa jana Man U Chelsea.
Man U.
Kocha Chelsea alikuwa nani hiyo time?
Chelsea wameshinda wakifuta. Unajua siwezi kumbuka. Siwezi kumbuka makocha wa Man U na Chelsea.
Jamaa, wacha tukate hivi vita.
Juu kazi yao ni